Tutaendelea kuwa na uhusiano mzuri na vyombo vya habari, maana vyombo vya habari vinawafikia wananchi wengi na vinafanya kazi kubwa ya kuelimisha, kuonya, kuadibisha, hata wakati mwingine kufukua yale ambayo sisi hatuwezi kuyafikia. Mwananchi anapoongea na vyombo vya habari anakuwa huru zaidi kuliko ambavyo sisi wenyewe tungeweza kufanya kazi hiyo. Niseme ukweli, jeshi la polisi linawaahidi wananchi wa Tabora kwamba tutaimarisha doria za miguu. Askari wengi watakuwa huko. Wasishangae watakapotuona tunatumia magari hata ya kutuliza ghasia. Kipindi hiki hatutakuwa na mzaa mzaa na wale wezi vibaka wanaoleta shida, na pia tutakwenda kukomesha vitendo vyote kwenye maeneo ya Isevya, Ipuli, Ng'ambo, kwa wale wadokozi vibaka wanaotumia pikipiki wanapanda watatu wawili, tumeshawajua, wanavaa makoti, tutawakamata sisi kwa kushirikiana na wananchi. Lakini pia kipindi hicho tutapenda sasa kuwaambia viongozi wa taasisi za dini, hebu tuimarishe zile kamati za usalama za kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo, lakini pia niwakumbushe, sisi tutakwenda kutoa ulinzi kwenye nyumba zote za ibada, tutakuwepo pale. Kwa hiyo wasitushangae kwamba sasa nao wanakuja kufanya kazi yetu kubwa itakuwa ni kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo hayo yanayohusika. Jeshi la polisi limejipanga. Kama una taarifa yoyote ya mhalifu au ya uhalifu unaofanyika, unaotarajia kufanyika, ambao umekwisha kufanyika, toa taarifa polisi, sisi tutakutunzia siri. Kuna aina mbili za kutoa taarifa. Unaweza kutoa taarifa ya moja kwa moja ya wazi, tuko tayari. Lakini pia kama unataka kutoa taarifa kwa njia siri, muamini askari polisi, mpe taarifa na umtambue, na kwamba kama atatoa taarifa tena sisi tumshughulikie, maana ni imani yetu. Haiwezekani utoe taarifa useme zimevuja bila kutuambia kwamba nani amevujisha. Lazima umwamini unayempa taarifa. Lakini kama uko sehemu yoyote, usisite kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nawe, ofisi ya serikali za mitaa na hata kwenye vyombo vya usalama, lakini pia kwa polisi aliye karibu nawe. Tunalo jeshi la akiba wanafanya kazi kule, lakini pia hata kutoa taarifa kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari tunawaamini sana. Tunaamini utakapopata taarifa utakuja kwa polisi, utaulizia, utafuatilia. Lakini kwa upande wa usalama barabarani, madereva wa pikipiki hasa bodaboda na baisikeli, sasa tunawataka nao wazingatie sheria za usalama barabarani, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa yoyote atakayekiuka sheria kwa makusudi. Maana wao wanasema kwamba heti hawako kwenye usafiri rasmi. Haiwezekani ukasema wewe eti hauko kwenye usafiri rasmi. Kama umeamua kutumia baisikeli na unaingia mjini, lazima ufuate sheria za usalama barabarani. Tunapoelekea kipindi kama hiki, madereva na watumiaji wa vyombo vya moto huwa wanajisahau, wanafikiria kwamba sheria inakuwa imelala au wasimamizi wa sheria wanakuwa wamelala. Tunawaambia waache ulevi, drink or drive. Ukitaka kuendesha endesha, usilewe. Ukinywa usiendeshe. Na hasa kipindi hiki sheria zitakuwa kali sana. Utakwenda kusherekea Christmas na mwaka mpya sehemu ambazo hupendi kusherekea. Tutawakamata, tutawapeleka mahakamani, na wengine mtafungwa, mtalipa faini. Lakini tunapoelekea kwenye mwaka mpya, kuna watu wana tabia chafu ambazo hazikubaliki na wanaharibu mazingira. Wanapenda kuchoma matairi kwenye barabara na kufiatua fataki eti kisa tu wenyewe wameuona mwaka mpya. Hautauona mwaka mpya, utauona mwaka mpya ukiwa ndani ya lockup na kupelekwa mahakamani. Hataruhusu kuchoma matairi kwenye barabara. Tutaweka doria. Kila askari atakayemwona mtu ana viashiria vya kuwa na zile baruti, kuona matairi yamewekwa, msisite kuwakamata. Na viongozi wa serikali za mitaa mtusaidie, askari wa jeshi la akiba kwenye maeneo yote huko vijijini, watu wanaamka usiku na vile viberiti vya ajabu ajabu wanaleta taharuki kwa wananchi bure. Wengine ni wagonjwa, wana pressure, unaweza kusababisha madhara bila sababu. Lakini Niwaombe viongozi wa dini na serikali za mitaa watusaidie kuwahabarisha waumini wao na wakazi wao ili kukemea vitendo hivi. Lakini kingine ni waase wananchi wa Tabora, muhakikishe mnapokwenda kwenye kumbi za starehe usalama wenu. Ni waase msiache nyumba zenu bila ulinzi, msiache watoto kutembea peke yao. Na niwaase wakina mama na mabinti mtembee kwa vikundi ili msije mkatendewa uhalifu au mkahatarisha maisha yenu kwa kutoa mianya na vishawishi vya kufanyiwa uhalifu. Lakini pia niwaombe wananchi wa Tabora ambao watapenda kwenda kwenye starehe, ninaomba wasilewe kupindukiwa kiasi ambacho wanaweza kufanyiwa uhalifu.